Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Uhuru, uwanja wa Uhuru Stadium hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Ni siku ambayo inaadhimishwa leo, siku ya leo duniani na hapa nyumbani kitaifa. Vile vile kuna tukio zima litakalofanyika hapa uwanja wa Uhuru kwa ajili ya wanawake kupima afya zao na magonjwa mbalimbali yanayotokana na uzazi, yanayotokana na mambo mbalimbali katika swala zima la afya kwa mwanamke. Mnakaribishwa, watu wanakaribishwa kupima katika siku hii ya leo bure kabisa, kukiwa na madaktari wote bingwa na wataalamu wote wa afya. Bana, tukio zima linafanyika kama unavyoona hapa, na mimi mwenyewe nimepima afya yangu pale, yani niko fresh kabisa, alafu niko poa yani, naamini kabisa kila kitu kiko fresh, kwa sababu kama unavyoambiwa afya kwanza, mengine yanafuata. Kwa hiyo hakikisha kabisa unahakikisha afya yako inakuwa nzuri, inakuwa imara, inakuwa bora, ili uweze kupanga mpangilio wa maisha yako ya kila siku. Huwezi kupanga mpangilio wa maisha yako ya kila siku na wakati afya yako ikiwa iko hivi, yani ina mgogoro, kitu ambacho si sahihi.
Maandalizi na kiafya, afya nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, niko vizuri kila sekta, sina kitu ambacho kinachonisumbua, na maandalizi kwa ujumla yako vizuri na taendelea kuwa vizuri kwa sababu tumepewa na muda mwingine pia wa kuongezea, kama kuna spring ilifunguka kidogo ndo tunakazia kazia.
Tumepata nafasi ya kumtazama Chimwemwe Banda.
Chimwemwe sasa hii nitakuwa namtazama tena kwa mara ya pili, kwa sababu mwaka jana pia nilitakiwa nicheze naye, lakini ilitokea changamoto gani sikujua, ilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nikaletewa bondia mwingine, kwa hiyo ilikuwa haina sababu tena kumwangalia sasa hivi. Nishamjua ni mtu wa aina gani, au hata kama sijamjua mimi ngoma inavyopigwa ndo ninavyocheza.
Knockout au majaji watafanya kazi ya kuamua fight?
Kazi nawachia majaji, siwezi nikasema sana.
Basi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Mimi nawaahidi tu kwamba wategemea yaliyo mazuri kwa mabondia sisi wanawake na tumejipanga vizuri kwa upande wetu, tuko vizuri. Mimi nazungumzia kwa umoja kwa sababu wote tuko hapa na tuko sawa, tushafahamiana. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwamba waje kwa wingi kuangalia tulichonacho tutakachowaletea usiku huo. Yeah.
Basi ni kushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante, asante.
Tumepima afya, tumepima vizuri.
Tuko vizuri
kabisa, hatuna tatizo lolote lile.
Unazungumziaje hiki ambacho kimefanyika hapa leo hii Uhuru?
Ni kizuri, tunashukuru Mungu. Madaktari wote waliofika hapa kutupima, maana tumepima vitu vingi mpaka magonjwa ya zinaa nini, kila kitu tumepima, kwa kweli tuko vizuri. Tunashukuru Mungu ametusupport sisi wanawake, hasa sisi mabondia. Inatuhamasisha ili tuendelee kujilinda, kwa sababu tunapokuwa na afya njema ndio tunapata michezo na kupigana vizuri. Tukiwa na afya hafifu hatuwezi kupambana.
Wiki mbili zilizopita ulipata ajali kidogo ulingoni kwenye fight yako dhidi ya Halima Bandola, ulipata cut.
Yeah.
Nataka nifahamu hali yako mpaka sasa iko vipi?
Hali yangu naendelea vizuri.
Walioniona
ni cutting ambayo itokea bahati mbaya kwa kweli, tuligongana vichwa. Kwa hiyo ila nashukuru Mungu kwa sasa hivi naendelea vizuri, niko poa. Nikipewa mechi hata sasa hivi naruka.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Na vipi, unawaahidi nini Watanzania na wapenzi wa boxing kuelekea Machi 22?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko vizuri kiafya. Niwaambie Watanzania na washabiki wa boxing, Nasra Msami sasa hivi kaja kivingine. Nimejiandaa vizuri, niko fiti. Mzimbabwe lazima akae. Kwa hiyo tarehe 22 nawakaribisha na wawai mapema waje kumshuhudia Nasra Msami.
Umeshapata nafasi ya kupitia mawili matatu kuhusu mpinzani wako?
Nimeshamwangalia mpinzani wangu, ni bondia mzuri, lakini rekodi yake mimi hainitishi. Haijalishi mimi ninaanza, yeye ni bondia mkubwa, lakini mimi siogopi. Kikubwa nimefanya mazoezi na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kumkabili mpinzani wangu.
Basi nikushukuru na nikutakie kila laheri kwenye maandalizi yako kuelekea usiku huo Machi 22.
Asante sana. Karibuni sana.
Asante.
Afya yangu namshukuru Mungu, niko vizuri, niko vizuri mpaka sasa niko vizuri.
Umepata nafasi ya kupima afya mapema leo?
Ya, nimepata nafasi ya kupima, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Umepima nini na nini?
Sisi tunapimaga magonjwa mengi kwa sisi kama wanawake. Ya, kwa hivyo.
Kwa yote umepimwa na uko sawa sawa?
Ya, niko sawa sawa kabisa.
Unawaahidi nini mashabiki zako na wapenzi wa boxing kuelekea Machi 22?
Naahidi atarajie ushindi mkubwa sana, maana Zawadi anakuja kivingine kutoka ndani ya Mbweni Boxing Club, Mbweni JKT. Kwa hiyo niko vizuri, nimejiandaa vizuri, wa viongozi wangu wameniandaa vizuri, ikiwemo mheshimiwa kiongozi Bwai kutoka ndani ya JKT. Kwa hiyo niko vizuri kwa sasa hivi, namshukuru Mungu.
Kwa kifupi sana, fight yako iliyopita pale Arusha ulipoteza kwa Halima Vunjabei, sio?
Yeah.
Ilikuwa ni knockout?
Ndio.
Yeah, kwa knockout, sio? Kutokea ile Disemba 26 kwa tunapigwa na Halima, umeongeza kitu gani kuelekea fight yako hii ya Machi 22 kwa kifupi sana?
Natamani watu waje washuhudie hiyo siku kitu gani kimeongezeka, kwa sababu kwa sasa hivi niko vizuri sana. Hata mpinzani wangu anayetoka ndo najua ni mara yangu ya kwanza kucheza na mtu ambaye anatoka nje ya hapa Tanzania, lakini nimejiandaa vizuri sana ili kumkabili yeye. Kwa hiyo natamani watu wengi sana mje mshuhudie hichi kitu gani ambacho naweza kuja kukifanya.
Basi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante.
Naam.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kunifikisha siku ya leo nikiwa na afya njema, na nina imani kwamba hata siku hiyo pia nitakuwa na afya njema. Kikubwa ambacho napenda mimi kukisemaga ni kwamba kwanza unatakiwa uangalie wapi ulipoanguka ili ukatengeneze, upambane tena. Kwa hiyo kwa sasa nimeangalia nilipoanguka, nilipojikwaa, na imani kwamba huyu sababu naye ni anatoka huko Malawi, ataenda kumhadisia mwenzie kwamba nini amekikuta Tanzania. Yeah.
Ripoti kutoka hapa uwanja wa Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.